Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote kupitia jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Yeye aliyetuweka tumeifikia kilele cha siku ya wanawake. TAG Tanzania nzima ni leo ndo kilele cha sikukuu ya wanawake. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wetu, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jamani, mimi ni Jumapili yangu ya kwanza kusimama kuongea neno la Mungu alilonipa toka nimefika hii TAG ya Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba vile unanijua ni mama wawili ama mama Dati unayemjua, naomba nitambue kwamba nimekuja kunena ni habari za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniandalie moyo wako, kile nitakachokifundisha ndicho ambacho Mungu amekipanda kwangu kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tusichoke jamani, jikoni kule kunaendelea kuchangamka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mama nitahakikisha mtakula wote na mtasaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanawake watangazao Injili. Ni jeshi kubwa tumekaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama kikitokea ni hatari, mama atabeba watoto atakimbia, unakimbia huku umekaa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake watangazao Injili. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuna somo letu zuri siku ya leo. Naweza kuliita zuri kwa sababu linatangaza ni habari za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuwa na shauku. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na shauku. Amina. Naamini neno shauku si geni masikioni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno shauku si geni, na wengine wengi mlikuwa na shauku ya kujua sikukuu ya leo itakuweje. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wengi wakasubiri kwamba tarehe moja ngoja tuione sikukuu itakuwaje, na Mungu naamini ametenda, mmeiona. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Maana yangu na ya Mungu alonifundisha ya neno shauku, nimeandika ni utayari au hamu ya kutamani kuwepo, kutenda au kutendewa jambo la aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako wewe ni za milele sana. Tazama Mungu, tuko wakati huu tunakwenda kula chakula chako cha uzima. Ninaomba Mungu kanitumie kama chombo tu. Mimi ni mwanadamu, sijui lolote Mfalme. Ninaomba Mungu katumie kinywa changu Mfalme kunena maneno yako kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Ninaamini Mungu utakwenda kuniwezesha kupitia jina lako takatifu. Ninaomba na kushukuru na kwamba Mungu umelibariki neno lako. Amen. Nimesema utayari ni shauku, kwa maana nyingine ni tamaa njema. Bwana Yesu asifiwe. Shauku ni tamaa njema au kiu ya ndani au njaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani natamani, yaani shauku, kitu mpaka kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ya kumjua Mungu na kumtegemea Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la mwaka linasema, niangalieni mimi mkaokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mkiitikia kwa ushindi na mimi napata kwa ujasiri kwa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Linasema niangalieni mimi mkaokolewe, na maana ya shauku anasema ni tamaa ya kumjua Mungu na kumtegemea Mungu zaidi katika mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda jambo lolote ukimtegemea, naamini toka igizo linaigiza lilikuwa linaamini kumtegemea Mungu ndiko kuna matumaini mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amina. Lakini pia hii shauku tuliyosema ni kumtegemea Mungu ama kufanya vitu kwa kutamani kufanya vitu vya kimungu zaidi inatofautiana baina ya mtu na mtu katika kundi. Bwana Yesu asifiwe. Hata shauku ya kumtaka Roho Mtakatifu mkiwa kwenye maombi huwa inatofautiana.
Hata miongoni mwetu hapa tulipo kuna shauku tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa tofauti kulingana na mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa mfano, mtu akiwa na kiu, watu wawili wana kiu. Ninaposema ni tofauti, mwingine anaweza kumaliza kopo la maji ili likaisha, lakini mwingine asimalize. Na maana ni kiu zilikuwa mbili tofauti. Nimesema shauku ni kiu. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia kwa habari ya shauku ya kimungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasema unaweza ukamjua Mungu, huwezi ukamjua Mungu wako, na huwezi kutamani kitu chochote kama huna shauku nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukakifanikisha hicho kitu kama huna shauku. Amina. Vivyo hivyo hata kumjua Mungu wetu, kama unatamani kumjua Mungu ni lazima uwe na shauku naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na shauku na Mungu, ninaamini utamjua kwa uzuri. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika Isaya 55 mstari wa 6. Tumia mnyama huyo, wengine wanamuita kurungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliwahi kumsikia ayala? Amina. Alimtumia mnyama mmoja wa hali ya chini sana, ambaye yani hata mwanadamu wa leo ukijithaminisha naye utaona kabisa mimi ninayotenda sio mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa Mungu alimtumia mnyama huyo pengine hata kutukumbusha sisi kwamba sisi ni wa thamani kuliko mnyama, na uthamani wetu unatakiwa sisi tumtegemee yeye tu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnyama huyo ni ayala. Bwana Yesu asifiwe. Ayala ni mnyama anayeweza kufanana na swala. Kwa ukiwa mbali unaweza ukahisi wote ni swala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni wanyama ambao wana tofauti. Na ndio maana nikazungumzia habari za kiu kwamba zinakuwa ni kiu za aina mbili baina ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kiu alionayo ayala na alionayo swala ni kiu mbili tofauti. Ayala akipata kiu, kwa habari za Biblia zinazungumza, yeye huwa anatoa harufu fulani ndani ya mwili wake. Amina. Anatoa harufu ndani ya mwili. Hiyo harufu yeye anaweza kuona ni mbaya, lakini kwa wanyama wale wanaokula nyama, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano simba na fisi, wale wanaokula nyama wanaona ni harufu nzuri na inawavutia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja kanisa la Bwana. Amina. Sasa ayala akitoa hiyo harufu pale anapopata kiu, mwili wake hutoa harufu, wanyama wakali wanaanza kumparamia. Na huyo ayala utofauti wake na swala, yeye ana pembe ndefu kuliko za swala. Bwana Yesu asifiwe. Zile pembe ndefu kumuonyesha hisia kwamba sehemu fulani kuna wanyama wale wanaokula. Nimeeleweka? Wanyama wanaomuwinda, wanaotamani wamle. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zile pembe zikimuonyesha ayala, yeye shauku yake kubwa ni kukimbilia kwenye kilindi cha maji, sehemu yoyote ambayo ina maji, akatumbukie, anywe yale maji yamlainishe mwili uache kutoa harufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona maisha ya ayala yako kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe, kwamba ayala bila maji hawezi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa na sisi wanadamu wa kawaida tulioko sasa hivi, kwamba sisi maisha yetu yote yanategemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ayala maisha yake yote yanatembea na maji, kwamba bila maji ayala hawezi kuishi.
Wale ni harufu na ni manukato mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale huwa wanamvutia Mungu, lakini pale ambapo anataka atumie akili zake, pale ambapo anaacha kwamba yule anayemwezesha ile harufu nzuri ni Mungu, ndipo ambapo adui anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia na kuharibu huduma yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 1 mpaka 2 ni Daudi alivyokuwa anaelezea habari za hizo. Naomba tutasoma Zaburi ya 42 1 mpaka 2. Neno la Bwana libarikiwe. Ninaamini ni Mungu anapotuonyesha jinsi huyo mnyama alivyo na shauku. Hivi ukitaka wakisema wewe utakufa kesho, ili usife kesho unatakiwa uende sehemu fulani ukachukue kitu fulani ili usife. Vipi utakapokuwa na shauku? Vivyo hivyo na kwa ayala ambapo anategemea maji, kwamba mimi nisipoingia kwenye kilindi cha maji ama kwenye mito ya maji na nikanywa maji kuitoa hii harufu, nitakufa na nitaliwa na mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kumbe shauku kubwa, anatamani aingie ndani ya maji ili apone maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na atamani na sikukuu hii wake, sisi tunapotaka kufanikiwa mambo yetu, tunapotaka kupona, tunapotaka kuishi maisha mazuri, tunapotamani kutembea na Mungu, tunapotamani kufanya jambo lolote, uwe mwimbaji, uwe mnenaji mzuri, uwe na huduma yoyote nzuri kwa Mungu, tunatamani kupitia sikukuu hii ya mwanamke tumwangalie Mungu pekee aliye mbinguni, kwamba yeye ndo anayeweza kuniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini Mungu anatamani tuwe na shauku naye sana? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini Mungu anatamani tuwe na shauku naye sana? Mungu anatamani tuwe na shauku naye sana kwa sababu vitu vya dunia haviwezi kuishibisha nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi vitu vya dunia haviwezi kuzishibisha nafsi zetu na zikashiba zikalizika. Kuna mtu anaweza kala akashiba akalizika, akasema siji kula tena, hapa nimeshiba, mwe hali tena na lu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anataka tuwe na shauku naye sana na anazishibisha nafsi zetu, kwa sababu vitu vya dunia haviwezi kuishibisha nini? Nafsi. Tuangalie Luka 12 mstari wa 15, utasoma kwa wakati wako. Hii inaonyesha kwamba vitu vya dunia sisi haviwezi kutushibisha, bali kuishi katika Kristo ndo kunaweza kukafanya nafsi zetu zikajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pia Mungu anatamani, ni kwa nini Mungu anataka nafsi zetu ziwe na shauku? Kwa sababu nafsi iliumbwa kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ni mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ni mimi hapa mwenyewe ambaye nazungumza. Mimi niliumbwa kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna mtu aliumbwa kwa ajili ya mtu mwingine tofauti? Mimi ni mke wa Samueli sawa, lakini niliumbwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana Mungu anatamani mimi niwe na shauku naye sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Barikiwe. Ni habari inayozungumzia habari za Mungu kwamba ameutia umilele ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sisi nafsi zetu zitaendelea kuishi pamoja na dhiki za dunia, pamoja na mambo yote tunayopitia kwenye dunia, lakini nafsi zetu zitaendelea kufanya nini? Kuishi. Na mtu yeyote aliyekufa katika Kristo, nafsi yake inaendelea kufanya nini wapendwa? Kuishi. Amina. Lakini pia ni kwa nini Mungu anataka nafsi zetu ziwe na shauku naye? Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kama dhambi kwa mtu, kama ni ametenda dhambi, inamwacha nafsi ikiwa tupu, haina chochote kinachomhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakuwa yeye ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili amrudie Mungu anatakiwa awe na shauku naye. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Isaya 55 mstari wa 2. Inazungumzia kwamba kila nafsi itashibishwa. Ukiandika vifungu utasoma kwa wakati wako, ndio maana naelezea tu kwamba linahusu kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hii Isaya 55 mstari wa 2 inahusu lile neno la kwamba kila nafsi itashibishwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pia mwanadamu anakuwa na shauku na Mungu wake kupitia namna tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anamkuta Mungu alipo kupitia namna tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna nyingi, lakini nilizoziorodhesha ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kwanza ni kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe na shauku naye, inatakiwa pia ulisome neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unatamani kumjua Mungu. Sasa unamjua kwa namna gani? Ni kupitia kulisoma neno lake. Hii ni Mathayo 4 mstari wa 4. Andikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana nazungumzia kwamba kuwa na shauku na Mungu kunapatikana pia kwa kusoma neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya Mungu jinsi alivyokuwa anajaribiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile siku Mungu alipokuwa anajaribiwa na shetani kule alipokuwa jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alimjibu shetani kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kila mtu ana shauku yake ya kumfuata Mungu. Kila mtu ana shauku yake na jinsi ya kumfikishia Mungu shida zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namna nyingine ni kuokoka na kujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tuna mipango pia ya kupata waongofu wapya katika makanisa yetu. Sasa ili yule anayekuja kuokoka inatakiwa aokoke na ajazwe Roho Mtakatifu. Huko ndo kuwa na nini? Na shauku na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema mwanadamu anapata shauku kwa Mungu kwa namna tofauti tofauti. Hii habari inazungumzia kwamba kuokoka na kujazwa Roho Mtakatifu pia ni shauku ya kumpata Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Namna nyingine ni kupitia ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namna nyingine ya kumpokea shauku ama kutaka kuwa karibu na Mungu ni kupitia ushirika na Mungu. Zaburi ya 63 mstari wa kwanza na wa 5. Unaweza ukaja ukasoma. Pia namna nyingine ni maombi katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi katika Roho. Kuna maneno ya Mungu yanasema, dumuni sana katika kuomba, mkituombea na sisi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno yanayozungumzwa kwenye vitabu vitakatifu. Kwa hiyo tukidumu pia katika maombi itakuwa ni namna, ni shauku, ni kutamani pia kumfikia Mungu. Mtu anapokesha kwenye maombi, wanasimama wenzetu wa maombi, viongozi wa maombi wakina Mzee Tembi, kuzungumzia habari za maombi. Ni shauku kwamba anatamani kanisa zima tudumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni shauku yake tu, ndio maana siku zote anazungumzia kwamba hamji, hamji na hachoki kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Hachoki kuzungumza kwa sababu ni shauku yake, anatamani watu tujazwe na Roho Dumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Pia kuna faida katika kuwa na shauku na huyu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida nyingi sana mtu ukiwa na shauku na Mungu wako, ukiwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Faida ya kwanza, unakuwa na amani ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kwanza, ukiwa na shauku na huyu Mungu, ukimtegemea Mungu, unakuwa na amani ndani ya moyo. Amina. Amina. Amina, unakuwa na shauku ndani ya moyo. Wafilipi 4 mstari wa 7. Vifungu ni vingi, ndio maana vingine navisema tu, tutasoma kwa wakati wetu. Unaviandika tu, tutasoma kwa wakati wetu. Amina. Wafilipi 4 mstari wa 7. Pia faida nyingine, inatuepusha na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na shauku na Mungu, mtu akishaokoka na akajazwa Roho Mtakatifu atakuwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa anaiepuka, anaikimbia dhambi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hii ni mfano wa Ayubu. Ayubu mwenzetu, mpaka mdhamini aliuliza swali hapa, alikuwa mpaka anakatishwa tamaa na waliojibu maswali wale watu. Lakini Ayubu alikuwa na shauku sana na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa na shauku sana na Mungu, ndio maana alijiepusha na dhambi ya kuwasikiliza wale waliokuwa wanamcheka, kwamba Ayubu, madonda yote hayo bado huoni kwamba Mungu hakupendi, kwamba Ayubu, shida zote unazozipitia, ona mifugo yote imekufa, watoto wako wote wamekufa, lakini hukati tamaa. Ayubu aliamua kuendelea kusimama na Mungu kwa sababu alijua Mungu ndiye mtetezi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alimwangalia Mungu tu kwamba Mungu, mimi ndiye mtetezi wangu, na ndiyo maana mwisho wa siku Ayubu alishinda, akarudishiwa watoto wake, akarudishiwa mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutuepusha na kutulinda na maadui. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwona mwenzetu Ayala akipata kiu, yeye ataenda kunywa maji, tayari amepona na hataliwa tena na wanyama wakali. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na sisi tukiendelea kumtegemea Mungu tutaepuka na maadui, tutaepuka na vitu vingine vinavyoweza kutushawishi tukatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Shauku na Mungu, Mungu anakuona tu kwamba misezi ya mtu mwingine anamwangalia misezi ya Nyosisi kwamba huyu mtu ana hofu ya Mungu muda wote. Anamwangalia Nanzunda hapo kwamba huyu mtu ana hofu ya Mungu muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwingine anavutiwa tu na mtu kuja kanisani kwa kumwangalia kwamba huyu mtu ana Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe faida kwamba inavuta watu kuja kwa Mungu. Ukiwa na shauku na Mungu utavuta wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitamani, ukitembea na Mungu wakati wote, utakuwa unavuta wengi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mwenye shauku ya Mungu atajali ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye shauku na Mungu atakuwa na shukrani hata kwa kile kichache ambacho Mungu amembarikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atakachombariki anakuwa na shukrani na anazitendea haki ibada zote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutakwenda kusoma Zaburi ya 34 mstari wa kwanza. Si kila nafsi inashibishwa shauku na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale niliowatolea mfano akina Ayala, kuna wengine wanayakosa maji na wanaliwa na wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tusiliwe na sisi na wanyama, ili tusiende tofauti na Mungu anataka. Natamani kwa siku ya leo ya wanawake ikawa ni shauku ya kila mmoja kutaka kujua mambo mazuri yanatokea katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kutaka kujua mambo mazuri yanatokea katika kanisa lake, kutaka kujua mambo mazuri yanatokea katika idara aliyopo, kutaka mambo mazuri yanatokea katika miradi yake, kutaka kujua mambo mazuri yanatokea kwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kutaka kujua maombi yanaendelea katika kanisa.
Asifiwe. Kwamba mimi nina shauku na wewe Mungu ndani ya kanisa kwa sikukuu hii ya wanawake, kwamba mimi nina shauku na